Mzee Mchachu, wewe mechi umeiona leo. Umeionaje Simba yako?
Mechi nzuri, kwanza nashukuru Mungu, mechi mwana imekwisha salama, wachezaji wangu hawakuumia na wachezaji sasa hivi wengine wanaanza kurudi walioumia. Na mechi mola, mechi muhimu tumepata pointi 3. Mwana mtani namwambia kwa 11 kama alivyosema Abel hapa, mwana huyu bwana ni msemaji wa Yanga vile vile. Umeona kama anavyosema yeye, hizi mbio za marathon. Mimi sijakata tamaa kwamba Yanga atachukua ubingwa. Never kabisa. Mpaka dakika za mwisho ndio tutajua kwamba nani bingwa. Kila mtu acheze na mechi zake. Yanga acheze na mechi zao na sisi tunacheza mechi. Na wao wachezaji wanaweza kaumia. Wachezaji wanaweza kuumia kama hapo kwambia jamaa mlani Abel hapa. Wachezaji wangapi jana Yanga kucheza? Sisi hapa tunapata matatizo kila siku sababu mnasema nini? Foul line mbaya, foul line mbaya. Kutoka na wachezaji wengi watu wa foul line wagonjwa. Umeona bwana?
Na wewe kwa unavyoona, unaona ni kweli ubingwa utaamuliwa kwenye dabi?
Sasa kumbe ubingwa utaamuliwa kwenye nini? Ubingwa unaamuliwa kwenye dabi kama sasa wale mwezi wa 5. Kwenye dabi na kwenye FA. Nani atajulikana mwanaume nani? Ama Yanga ama Simba?
Utawapiga kwenye dabi?
Mimi nakwambia Maloba Muchacho baba lao, Simba baba lao. This is Simba brother, kwa elini.
Shukrani sana.
Mimi nachosikiliza, mimi naitwa Abel Tumaini Mcharo, ninafahamika na ni mjumbe wa kamati iliyokuwa kamati ya uenezi na propaganda ya mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha ya Yanga.
Nani mzee wangu? Zamani wakati.
Yaya, ndio.
Umewaona watani wako Simba, unaonaje wanakutisha?
Watani wangu Simba hawanitishi. Kwa mfano kama juzi wamecheza na timu ambayo baada ya kucheza nao kule Musoma walikuja kwa mawazo, yani wali keep it on his mind kwamba wanacheza na Simba kwa kupishana, kitu ambacho Simba huwezi kucheza nayo 4-4-2. Lakini leo Dodoma Jiji kipindi cha kwanza wamecheza kwa kuheshimu Simba. Unajua, sikiliza, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna klabu kama tatu au nne ambazo ni giant, Azam, Simba na Yanga. Kwa hiyo huwezi na Mtibwa, huwezi kucheza nazo kwa kupishana, kwa sababu kwanza ni klabu zenye experience, lakini posho na mishahara ya wachezaji wa Dodoma Jiji ni sawa sana mshahara wa Kagere na labda na Cheng. Kwa hiyo huwezi kupishana nazo. Simba ikicheza na timu ambayo inacheza kwa nidhamu kama ilivyocheza Dodoma Jiji leo kipindi cha kwanza, Simba inashindwa kucheza. Ushanielewa? Lakini mimi ninachotaka kukuambia, twende hivi hivi tunavyokwenda. Hizi ni mbio za marathon. Sijui unanielewa? Kuna tournament na kuna mbio za marathon. Hii tournament ni ile ambayo wakachukua Zanzibar. Mechi zinapigwa 2-3 za maharage, mechi imeisha. Lakini katika habari ya mechi ambazo zinazochezwa kama marathon, nakwambia tena, katika mechi ambazo zinazochezwa kama marathon, kwanza mimi unielewe, mimi sinaga ugomvi na watu wa Simba. Mimi watu wa Simba ni marafiki zangu. Hizi simu mbili nilizozishika hizi hapa ni simu za Muchacho, ananisubiri. Hizi hapa ndizo za kwangu. Kwa hiyo mimi nachotaka kukuambia ni hivi, Simba ni klabu nzuri, hatukatai, na Simba imesajili kwa ajili ya mashindano makubwa, na kama imesajili kwa ajili ya mashindano makubwa, Simba ni timu kubwa. Lakini mimi nachotaka kukuambia, hii ni marathon, na nimewaambia hata viongozi wa Yanga wakati fulani, hii ni marathon, na kama ni marathon tusibweteke kwa hapa tulikofikia kwamba labda tuna point 8 au 11 mbele, tunapata injury. Jana tumecheza bila key players 10, umeona, bila Ntibazonkiza, bila Juma Shabani tunashindwa kucheza. Lakini mimi ninachotaka kukuambia, hatima ya marathon hii itaamuliwa mwezi wa 5, mimi na Simba, sio chochote kile kingine.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.